Tunasonga mbele na episode ya 22 ya Mashine Safi, wanaita The Moon That Embraces the Sun. Sasa tunaanzia hapa, Yeoni akiwa anapelekwa kuonana na Malikia, lakini akiwa njiani anakumbuka mazungumzo yake na Seori kuhusu Malikia. Alimuuliza, baada ya mimi kufariki nani aliyechukua nafasi yangu kama Crown Princess? Na Seori akasema kwamba ni yule rafiki yako, mtoto wa waziri wa mambo ya ndani. Ina maana walifanya uchaguzi upya? Hapana, sijui ni kwa nini, lakini hawakufanya uchaguzi upya, walimchagua moja kwa moja. Hey bana, ina maana baada ya yeye kufariki Bukyong alipewa nafasi moja kwa moja bila uchaguzi wowote. Upande wa pili sasa kwa mfalme na Prince Kim, kaka mtu na mdogo mtu. Sasa Prince Kim anasema kwamba yupo tayari kuachia nafasi ya uprince ili aweze kuwa na binti. Alafu anamuuliza mfalme, je, upo tayari kuachia ufalme ili uweze kuwa na binti? Anasema kama nitafuata amri yako na kumwacha huyu binti, nataka niwe na uhakika kwamba upo tayari kwa lolote ili kuweza kumlinda. Kaka, Prince Kim anasema kama haupo tayari kupoteza huu ufalme, utawezaje kumlinda huyu binti? Kaka, anamuuliza tofauti na kumuongezea maumivu binti asiyekuwa na hatia, ni kitu gani kingine ambacho unaweza ukamfanyia? Hii inamchoma mfalme, anasema inatosha, naomba unyamaze, niambie unaweza ukakubali kupoteza ufalme kwa ajili ya Shamani Wall? Aisee, mfalme yupo kimya tu. Mtaalamu anasema najua hauwezi, maana mpaka leo bado haujamsahau binti Yeoni. Aisee, mtaalamu anamaanisha kwamba mfalme amwachie mmoja basi, maana bado anaye Yeoni moyoni, alafu tena anamtaka na Shamani Wall, basi amwachie Wall. Yote haya ni kwa sababu hawafahamu kwamba Shamani Wall ndio binti Yeoni, au sio bana? Patamu hapo. Haya, sasa hapa ndipo tulipoishia. Malikia amekutana na binti Yeoni. Bwana bwana, yani leo ni pamoto sana leo. Kwa nini upo hapa? Nimeambiwa kwamba wewe mtukufu umeniita nije hapa, au nimekosea? Sasa Malikia anamwangalia vizuri. Ah, wewe, yani hii sura hamna. Anamuuliza, wewe sio? Anamwangalia vizuri. Hamna, hapana, haiwezekani. Yeoni anamchora tu, haiwezekani. Sasa binti anaamua kumchanganya vizuri, anasema Heo Yeoni Wu. Majina yake yote matatu. Hapo Malikia anazidi kudata, yani hii aisee. Na binti anafanya makusudi, kwanza anatabasamu anavyoona amechanganyikiwa. Alafu anasema nasikia kwamba nafanana sana na huyo binti eh? Nini? Wengi wanasema nafanana sana na huyo binti anayeitwa Heo Yeoni Wu, lakini mimi jina langu ni Shamani Wall. Ni kweli, na mimi nimeshamaliza, kwa hiyo naomba uondoke haraka. Lakini kabla ya kuondoka, Yeoni anasema kama ukiniruhusu, nina jambo la kusema kabla sijaondoka. Sasa hii inamwogopesha Malikia, ana jambo la kusema tena. Anataka kusema nini huyu? Binti anasema nilipokuwa ndani ya kile chumba niliongea na roho ya binti Yeoni. Hey, Malikia anazidi kushtuka bana, yani anazidi kuogopa. Na roho yake ilisema ukikutana na Malikia umwambie kuanzia leo aache kuishi kwa uoga na namtakia furaha. Hey, Malikia kwanza anacheka, anasema haiwezekani, yule binti hawezi kusema hivyo. Sasa Malikia anamwagiza Kotedijo amtoe binti, anasema mtoe haraka. Analetea nuksi tu hapa, sura yake yenyewe hiyo inanitishia hapa, naona kabisa mapigo ya mbio yanaenda moyo. Kwa hiyo binti anatolewa, lakini anapotoka anamcheki Malikia, yani utaisoma namba hii ni part 1. Sasa wanapotoka tu hivi wanasikia kelele huko ndani, mama mama wewe, hebu kwangu wewe. Malikia kazi anayo. Binti anasema kwamba usijali kuhusu mimi, nenda kamwangalie, mimi nitaondoka kimya kimya. Kama ukionekana unajua kitakacho kutokea, ndio unafahamu, kwa hiyo sitaonekana. Basi Kotiledi inabidi aende kumwangalia malikia wake, maana mambo ni mabaya. Na binti anajiuliza kwamba Kwa nini ananiogopa kiasi hiki? Kwa sababu mimi nilikufa, kwa hiyo yeye kuolewa na mfalme sio kosa, lakini kwa nini anaogopa? Nini ambacho anakifahamu? Nini ambacho amefanya mpaka anaogopa? Huku Malkia leo kaona mzimu, yani anapiga mayowe tu. Anasema hapana. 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 Sasa Malkia anakumbuka ile siku aliyomuuliza baba yake kwamba utamuua Yeoni, na baba yake akamwambia, si unatamani kuishi kwenye jumba la kifalme? Si unatamani kuukamata moyo wa mfalme? Kwa hiyo hautakiwi kuwa na huruma, unatakiwa uwe na roho mbaya. Na kama huwezi kuwa na roho mbaya, hii nafasi haikufai. Na pia anakumbuka ile siku alivyosema hakuna mtu anaweza kuchukua nafasi yangu tena. Nafasi yako? Haya. Kumekucha sasa, mwenye nafasi yake amekuja, mwenye nacho akakifuata. Yaani Malkia anajua kabisa huyu ni mwenyewe, ananidanganya, huyu ni yeye. Sasa binti akiwa anaondoka, anapita ile sehemu ambako kuna kile chumba alichofikia siku ya kwanza alipokuja jumba la kifalme kama Crown Princess. Na anapofika hapa anakumbuka maneno ya Crown Prince kwamba utaishi hapa kwa sasa, najua sio rahisi lakini nakuamini unaweza ukavumilia. Binti machozi anaanza kumtoka, anaamua kuingia ndani kupaangalia tena chumba chake hichi. Aliingia akiwa na furaha kweli kweli na nguo zake zo nyekundu. Maisha yake yalikuwa perfect, alikuwa anaandaliwa kuwa malkia, lakini kuna wauni fulani wakaamua kumuibia future yake. Lakini za mwizi ni 40 na tayari zimetimia. Sasa binti anasogea dirishani, anafungua dirisha, mbele yake mfalme. Na hili tukio limejirudia kama unakumbuka ile siku ambayo alimletea zawadi ya TV ya Puppet Show ilianzia hivi. Yeoni anafunga dirisha haraka haraka, maana ameshtuka kweli kweli, hakutegemea kumuona mfalme hapa. Sasa anajiuliza kwamba nimemwona mfalme kweli au ni mawengi yangu tena, ni zile kumbukumbu. Hebu ngoja kwanza. Anaamua kuangalia tena mara ya pili kama kweli amemwona mfalme au ni mawenge yake. Kufungua dirisha hivi hamna mtu. Anaangalia angalia haoni mtu. Anafunga dirisha, anaamua kutoka nje ili ahakikishe kama kweli hakuna mtu. Na hata huku nje pia haoni mtu. Anaangalia angalia huku na huku, yuko peke yake. Lakini anapotaka kuondoka, mfalme naye anafika. Sasa hii ina maana ni kweli alimuona mfalme na wanakutana kwa mara nyingine tena. Mfalme anaanza kumsogelea binti karibu. Binti anamwangalia sana mfalme, maana anamkumbuka tayari kwamba huyu ndo Crown Prince wake. Sasa mfalme anamuuliza, kwa nini umeingia humo ndani? Hebu niambie, kwa nini haupo uhamishoni? Kwa nini upo hapa? Binti anasema, nimekuja hapa kwa sababu ya amri niliyopewa, na hivi nilikuwa naondoka, lakini bahati mbaya nimepotea. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa kuingia sehemu unayoithamini sana. Haya bana, sasa Yeoni anaondoka hivi, lakini mfalme anamshika mkono, anamzuia, anamuuliza, mwili wako unaendeleaje? Unaendelea vizuri? Maisha ya huko uhamishoni sio magumu sana? Hapana, sio magumu. Kama ukitaka naweza kukuhamishia sehemu nyingine, na kama ukitaka naweza kukuhamishia sehemu ambayo hawakufahamu. Kwa nini uyatumie madaraka yako kufanya kitu kama hicho? Naomba usifanye hivyo. Binti anaongea moyoni kwamba kama ukifanya hivyo sitaweza kukuona tena. Kwa hiyo umekubali adhabu kwa kosa ambalo haujafanya. Una maana gani unaposema kwamba sijafanya hilo kosa? Binti anaongea moyoni kwamba kosa langu mimi hapa ni kushindwa kukutambua nilipokuona tena. Ina maana ni kweli. Ni kweli ulimtongoza Prince Kim. Na kuomba ujikaze na usikubali huruma yako iwe ni udhaifu wako. Aise, yani binti amemkazia mfalme, hajasema hapana. Ina maana lengo lake amwaminishe mfalme kwamba ni kweli alimtongoza Prince Kim. Basi mfalme anamwachia mkono na anamwambia, ondoka, ondoka na kamwe sitaki tuonane tena. Aise, mfalme amefanya maamuzi kwamba kuanzia leo Wasionane tena, yani leo ndio mara ya mwisho kuonana. Kwa hiyo hii hapa ni kama vile bye bye ya mwisho, bye bye fulani hivi ya huzuni sana. Binti anageuka na muangalia mfalme anavyoondoka, kipenzi chake, anampenda sana lakini sijui kwa nini, ngoja tuone. Mimi sielewi, ingekuwa ni kibongobongo unafunguka tu. Wanasikia mimi ndo malikia wako, Toa kile kikalagosi kule, nipe nafasi yangu. Au sio bana? Lakini tuone, maana binti anatumia akili zaidi kuliko hisia. Haya bana, basi baada ya muda kidogo tunamuona tena Yeoni akiwa mdogo mdogo anaelekea kule uhamishoni, lakini ghafla mbele yake anakutana na shamani mkuu. Shamani mkuu anasogea karibu na binti ana hasira naye huyu, sio poa. Basi anasogea alafu anatoa heshima kwa mtukufu. Sasa Yeoni anamuuliza, nini kimekuleta hapa? Kwa sababu haukuja kuniona ndio maana nimekuja hapa. Nina maana yangu kutokuja kukuona. Naomba uondoke. Binti hataki mazoea kabisa, anaamua kuondoka, lakini shamani mkuu anamzuia. Akili yangu bado haijakaa sawa. Kesho tutaongea kesho. Kesho mfalme ameniita nikamuone asubuhi. Hapo ndo binti anashtuka. Kabla ya kuongea na mfalme, nataka kwanza niongee na wewe mtukufu. Ndiyo maana nimekuja. Aisee, ina maana ni jambo la msingi, kwa hiyo inabidi kwanza wakae chini ili waweze kuzungumza. Shamani mkuu anasema kwamba mimi nililazimishwa kufanya hili jambo na kuindawaga, lakini pia sikuweza kupuuzia ombi la rafiki yangu. Rafiki yangu aliniomba kwamba nikulinde. Kwa hiyo ni kweli nilikuua, lakini ni mimi niliyekuokoa pia. Sijui ni adhabu gani utakaonipatia, lakini nipo tayari kupokea adhabu yoyote ile. Kwa hiyo kuna jambo moja ambalo siwezi kusamehe, na pia ni jambo ambalo nahitaji majibu yake. Kwa nini? Kwa nini haukumwambia ukweli baba yangu? Tatizo la baba yako alikuwa ni mtu muwazi sana. Kama ningemwambia ukweli, asingeweza kuuficha ukweli pasipo kumwambia mfalme. Kama ni hivyo basi bora ungeniua mimi. Mtukufu, baba yangu alikuwa anaamini kwamba ameniua, na ndio sababu iliyopelekea akajiua. Kwanza hapana, ule wakati alionipatia dawa, baba yangu alikuwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo dawa aliyopatiwa kuniokoa mimi ndio iliyogeuka sumu na kumuua baba yangu. Unalijua hilo? Ile sumu haikuniua mimi bali ilimuua baba yangu. Aisee, sasa hapa inakuwaje? Yani binti analalamika, anasema familia yangu, mfalme aliteseka miaka 8 yote akiwa anaamini mimi nimekufa. Utayalipiaje machozi yao? Hebu naomba uniambie, kwa nini ulinyamaza kwa muda mrefu kiasi hicho? Ili uweze kumuua mtu kwa uchawi, lazima itolewe sadaka. Kwa hiyo nilipokuroga, kuna binti bikira ambaye alitolewa sadaka. Binti anashangaa huyu anaongea vitu gani? Na huyo binti ili kutimiza ndoto yake alikubali kushiriki kukuroga. Sasa hizi ni habari mpya kwa binti, yani leo ndio anaambiwa ukweli wa kilichotokea. Sasa anauliza huyo binti ndio huyu Malikia? Lakini anaambiwa hapana, sio. Hii inamshtua. Kwa hiyo ni nani? Sasa Yeoni anapojifikiria ndo anakumbuka aliambiwa na Seoli kwamba ile siku ambayo alianza kuumwa alitembelewa na princess, lakini princess ya kuingia ndani aliulizia hali yake tu alafu akaondoka. Kwa hiyo moja kujumlisha moja akaunganisha kwamba ni mbili. Anasema haiwezekani. Haiwezekani. Lakini anaambiwa ni Princess Miniwa. Ina maana Miniwa ndiye alijitoa kafara ili binti aweze kuuawa. Na upande wa pili tunamuona Princess Miniwa. Yaani huyu binti kila inapofika usiku ni kwa moto. Sasa leo anakumbuka maneno ya mama mkwe kwamba mzee alijiua kwa sababu alimpoteza Yeoni. Na hii inamtesa kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu walioshiriki kumuua Yeoni. Sasa anakumbuka mara ya kwanza kukutana na binti Yeoni alipokuwa anawauliza kwamba kati yenu nyie nani ni mdogo wake na mwalimu Heo?
Aise, yani hizi kumbukumbu zinamuumiza sana, maana binti Yeoni hakuwa na hatia, hakuwa na makosa yoyote yale, bali ni tamaa zake za kumpata Mwalimu Heo ndo zimepelekea mpaka yote haya yametokea. Na anakumbuka siku ambayo Queen Dowager alimfuata na binti akaomba aruhusiwe kuolewa na Mwalimu Heo. Na Queen Dowager akamuuliza, na maana unampenda Mwalimu Heo kiasi hicho? Na binti akasema ndiyo, kama sitampata Mwalimu Heo ni bora tu nife. Na haya maneno ya princess ndio akampatia nguvu Queen Dowager ya kuweza kumlaghai. Kwanza akamwambia haiwezekani, mfalme hawezi kuruhusu, ili kumuongezea uchungu kwamba ni ngumu sana. Na alipoona binti analia sana, ndo akamwambia kwamba njia ipo moja tu, lakini ni njia ambayo ni hatari sana. Sasa kumbuka princess amependa, alafu ni mtoto. Kwa hiyo aliposikia kuna njia tu akakubali bila kufikiria hii njia ina madhara kiasi gani. Kwa hiyo akafanya kila kitu ili aweze kumpata Mwalimu Heo, na mwisho akampata, lakini kwa gharama gani? Maana moyo wake hauna amani, na hata Mwalimu Heo mwenyewe hajawahi kumgusa hata mara moja. Kwa hiyo kila siku ni kilio tu, na hata maandiko yanasema unachokipanda ndicho utakachokivuna. Sasa upande wa pili huku Yeoni anaambiwa kwamba ili kosa la kumuua Crown Princess ni kosa la uasi, ni sawasawa na kumuua malikia. Kwa hiyo kama hili jambo likifahamika, kuanzia princess, mume wake princess na ndugu wa mume wake princess, wote watahesabika kuwa ni waasi, na mfalme atalazimika kumuua mdogo wake. Na hii ndio sababu walimchagua princess, maana walijua hata kama mfalme akigundua hataweza kumhukumu kifo mdogo wake, lazima atajaribu kuficha. Binti kusikia hivi mpaka anachoka, anasema sasa mimi nitafanya nini sasa? Unatakiwa uchague, umwambie mfalme ukweli wote ili kusudi akurudishe kwenye nafasi yako, au uufiche ukweli wote na uendelee kuishi kama hivi. Aise, binti anachoka, anasema ina maana hii ndio sababu kwa miaka 8 yote haukumwambia mtu yoyote yule. Na pia ndio maana kabla ya kwenda kwa mfalme kesho nimekuja kwanza kukuona wewe mtukufu, na nitamwambia mfalme kile ambacho wewe unataka nimwambie mtukufu. Aise, inamaanisha binti aamue kesho shamani mkuu akamwambie nini mfalme, akamwambie ukweli au akamdanganye. Maamuzi yote hapo kwa binti. Shamani mkuu yeye anasubiria maamuzi ya binti. Basi Yeoni anamwomba shamani mkuu amwache kwanza, anahitaji muda wa kuprocess hizi mambo, ajifikirie, maana uamuzi huu ni mgumu sana kwake. Kwanza akae chini atafakari anaamua kitu gani, maana kama akiruhusu mfalme aambiwe ukweli itakuwa ni hatari kwa familia yake, Mwalimu Heo, mama yake, maana wote hawa ni wakwe wa princess. Na kama akiendelea kuficha ina maana aendelee kuishi maisha kama shaman. Haya bana, sasa siku inayofuata ndani ya jumba la kifalme, hatimaye mfalme na shamani mkuu wanakutana. Nimeambiwa kwamba umeniita mfalme. Lakini hizi habari zinamfikia Queen Dowager. Anashangaa, kaenda kuonana na mfalme. Nasikia tokea ile siku ya kupatwa kwa jua, mfalme amekuwa akimtafuta shamani mkuu. Nenda kule kwa mfalme haraka sana, na shamani mkuu atakapotoka tu nataka umlete hapa. Sawa mama. Hayo ni maagizo ya Queen Dowager, ana wasiwasi. Sasa huku mfalme anamuuliza shamani mkuu kwamba nasikia kuna wakati uliondoka kwa muda mrefu sana, ni kweli sio kweli? Anasema ni kweli, miaka 8 iliyopita. Na mfalme anafikiria kwamba miaka 8 iliyopita ndio wakati ule ule ambao binti alifariki. Anamwambia nipatie sababu iliyokufanya uondoke. Kiukweli nguvu zangu za kiroho zilipungua, kwa hiyo nilienda mlimani kufanya maombi ili niweze kuzirudisha kama zilivyokuwa mwanzo. Nini kilitokea mpaka nguvu zako za kiroho zikapungua? Kwani ni kitu gani ambacho unajaribu kuniuliza mfalme? Hebu niambie, hivi inawezekana kumuua mtu kupitia uchawi? Hey, swali zito hili. Sasa anajibu nini hapa? Hauwezi kumuua mtu kwa kutumia uchawi. Haiwezekani kumuua. Kiukweli inawezekana kumuua mtu kwa uchawi, lakini mtu anayefanya huo uchawi lazima naye pia afe. Ndiyo maana nikasema kwamba haiwezekani, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuhatarisha maisha yake kwa kumuua mtu kwa kutumia uchawi.
Kwa hiyo jibu langu ni kwamba haiwezekani. Una uhakika unachokisema ni cha kweli? Ndiyo, kila ninachokisema ni cha kweli. Mfalme anamcheki tu, anamchora. Kama endapo ningemuua mtu kupitia uchawi, na mimi tayari ningekuwa nimeshakufa. Lakini kwa kuwa mimi bado nipo hai, ina maana sijawahi kumuua mtu yoyote kwa kutumia nguvu za kiroho. Shamani mkuu amekataa kumwambia mfalme ukweli. Kwa hiyo hii inamaanisha jana usiku binti alimkataza shamani mkuu kwamba asimwambie mfalme ukweli, na alimwambia kwamba sitaki mfalme aumie zaidi kwa sababu yangu mimi. Kwa hiyo hii ndio sababu hajamwambia mfalme chochote. Basi kidogo hivi mbele anakutana na mfanyakazi wa Queen Dowager. Queen Dowager anakuhitaji haraka. Anatakiwa aende kujibu mashtaka, watu wana pressure huko. Hebu niambie, kwa nini mfalme amekuita? Mfalme ameniita kwa masuala ya kishamani. Alikuwa anataka kunipokea kama shamani mkuu mpya. Hebu acha uongo, kwa nini unanidanganya? Miaka yote tokea amekuwa mfalme hajawahi hata mara moja kufuatilia kuhusu mashamani. Kwa hiyo nataka uniambie ukweli, kwa nini leo mfalme amekuita? Kiukweli ameniita ili kuniuliza kuhusu mwanangu wa kiroho. Mwanao wa kiroho? Unamaanisha yule ambaye amepelekwa uhamishoni? Ndiyo mtukufu. Sasa kwa nini anamuulizia? Usiniambie anataka tena kuwa naye karibu. Hapana mtukufu, alikuwa anataka tu kuhakikisha kwamba watu hawazungumzi kuhusu kilichotokea kati yake na mwanangu wa kiroho. Alikuwa anataka siri iendelee kutunzwa. Unasema kweli? Ndiyo. Kwa nini nianze kusema uongo mbele yako mtukufu? Haya bana, mambo ndio hayo kati ya shamani mkuu na Queen Dowager. Sasa upande wa pili kwa mfalme. Mfalme anaanza kujiuliza maswali. Anasema huyu shamani mkuu alikuwa anafanya kazi kwa oda ya Queen Dowager, na wakati huo Queen Dowager alikuwa anataka kumweka mtu wa ukoo wake kwenye nafasi ya malikia. Kwa hiyo lazima alimwagiza shamani mkuu afanye uchawi uliomdhuru Yeoni. Na pia anakumbuka shamani mkuu amesema hajawahi kumuua mtu yoyote kwa kutumia uchawi. Maana kama angemuua mtu kwa kutumia uchawi, lazima naye pia angekuwa ameshakufa. Kwa hiyo kama aliyemroga binti bado yupo hai, ina maana binti pia lazima atakuwa bado yupo hai. Na anakumbuka aliambiwa mwili wa binti ulikuwa ni wa moto, japokuwa alikuwa amekufa kwa masaa mengi, lakini bado mwili wake haukuwa wa baridi kama wa marehemu. Kwa hiyo mwisho mfalme anasema inawezekana binti Yeoni bado ni mzima. Lakini tena anajiuliza kama bado ni mzima, kwa nini asijitokeze kwangu? Sasa anakumbuka ile siku ambayo alikutana na binti kule porini, ile siku ambayo alipotea porini na Kimuuni, na binti akamuuliza kwa nini umechelewa kuja? Alafu mwishoni ndo akampatia jina la Wool. Sasa anaendelea kukumbuka yaliyotokea kati yake yeye na Shamani Wool, ile siku ambayo binti aliingia kwa mara ya kwanza chumbani kwake kama irizi na akawa anamuuliza wewe ni nani? Anajaribu kuunganisha matukio ili aweze kupata majibu. Yaani moyo wake unamwambia kabisa kwamba huyu binti ni mwenyewe, ndio Yeoni mwenyewe, lakini akili yake inakataa kwamba kama ni yeye, kwa nini asinifuate kuniambia? Maana kama binti ni Yeoni, mfalme haoni sababu yoyote ya binti kujificha na asimwambie ukweli. Lakini sisi tunafahamu ni kwa nini inakuwa ni ngumu kwa binti kufunguka ukweli. Mfalme anajiuliza kama kweli ni yeye, sasa kwa nini binti anajifanya kama vile anifahamu? Lakini pia mwili wa binti ulizikwa kaburini na kila mtu aliona. Sasa inakuwaje kwamba ni mzima? Kuna kitu hapa hakipo sawa. Haya, upande wa pili sasa, yule mpelelezi amekuja kumhoji Mwalimu Heo. Anamwambia mfalme amenipa maagizo nianze kupeleleza kifo cha binti Yeoni. Sasa Mwalimu Heo anashangaa, mfalme amekuagiza upeleleze kifo cha binti Yeoni? Ina maana kuna kitu kinacholeta wasiwasi kuhusu kifo chake. Mpelelezi anasema kwamba samahani mheshimiwa, lakini siruhusiwi kukuambia chochote. Kwa hiyo hapa nimeagizwa tu nije nikuulize maswali kama kuna lolote ambalo nalikumbuka kuhusu kifo cha binti ambalo labda ulisahau kulisema kipindi kile. Mwalimu Heo anasema hapana, maana hata hivyo sikuwepo, nilikuwa safarini. Kwa hiyo nilikuja msibani tu, sikuwepo wakati Yeoni anafariki. Na ina maana hapa pia hakuna majibu. Kwa hiyo mtaalamu inabidi aondoke aende kutafuta majibu sehemu nyingine. Lakini kabla ya kuondoka anapata wazo. Huyu mfanyakazi huyu anaweza akawa anajua kitu. Anamfuata anamkaba, we. Anamwambia tulia, tulia.
Na maswali machache kwa ajili yako. Wakati huo huku ndani mwalimu Heo ndio anatoka. Sasa kidogo hivi anasikia mtu karuka ukuta. Kwa hiyo mtaalamu anageuka, alafu anaanza kuita, Prince Kim umefika. Anamjua mruka ukuta ni nani, lakini anaposogea hivi anaona kuna paka pale, kwa akajua lazima itakuwa ni hawa paka hawa. Lakini anapogeuka hivi kuondoka, tunaona kwamba haikuwa ni paka bali ilikuwa ni binti Seoli. Alikuwa amekuja kama kawaida yake kuangalia wanaendeleaje. Anasema natamani sana maisha yetu yarudi kama zamani, tuanze tena kuishi pamoja. Sasa mwalimu Heo anaingia ndani, anamkuta mama yake yuko bize. Anamuuliza mama, kulikoni tena? Na mama anasema kwamba nakusanya nguo ambazo sizitumii tena, nataka nikazigawe. Unaonaje kama nikikusindikiza? Itakuwa vizuri sana. Lakini ninakoenda ni hospitali ambayo iko mbali kidogo na mji. Au unaenda alikopelekwa yule binti anayefanana na Yeoni. Sasa mama anakumbuka alivyomuona yule binti akiwa anapigwa mawe sokoni na nini, jambo ambalo linamuumiza sana. Anasema hata kama sio Yeoni, yule binti naye lazima ana wazazi, na kama wazazi wake wakimuona katika hali ile lazima wataumia sana moyoni. Kwa hiyo nataka tu nimuone ili niweze kumtia moyo. Naye yani angejua kama anamzungumzia binti yake mwenyewe. Sijui. Sasa mama anamuuliza, lakini nini kimekuleta hapa? Na mtaalamu anasema kwamba naona mfalme ameanza upya kuchunguza kuhusu kifo cha Yeoni. Mfalme ameanza uchunguzi. Sasa huku mfanyakazi anasema kwamba kuna jambo moja ambalo lilitokea ambalo sio la kawaida, lakini sikumwambia mtu yoyote kwa sababu nilihofia kuongezea huzuni, ndio maana sikuweza kuwaambia. Sasa mzee anaanza kujifikiria, hebu niambie bana, na wewe haujui maisha ya mtu hapo hatarini hapa, acha kupoteza muda, ongea, niambie basi. Mzee akaona okay sawa. Anasema siku iliyofuata baada ya kumzika binti nilienda tena kaburini, lakini nikakuta kaburi kama vile limechimbuliwa alafu limefukiwa tena upya. Kwa hiyo nikashindwa kuelewa kitu gani ambacho kimetokea pale. Sasa mtaalamu akaona okay, ina maana kaburi lilichimbuliwa. Ese, mbona panaenda kuwa patamu hapa. Sasa muda huo huo mzee anamuona Seoli, anashtuka maana si anamfahamu. Anasema huyu binti, huyu si Seoli huyu. Seoli naye anaangalia mbele, anamuona mzee na mpelelezi pia anamuona binti. Sasa mpelelezi anashtuka, yeye pia anamkumbuka huyu binti, maana ile siku alioenda kumkamata Yeoni alikuwepo huyu binti, akawa anajaribu kuwazuia. Na Seoli kuona hivi anaamua kukimbia. Unamfahamu huyu binti? Mzee anamwangalia binti anavyokimbia, anasema huyu binti sina uhakika, lakini nahisi kama vile huyu sio Seoli huyu. Aisee, mambo yanazidi kuwa mambo. Sasa mpelelezi anapeleka ripoti kwa mfalme. Umesema kaburi la binti Yeoni lilikuwa limechimbwa na kufukiwa upya? Ndiyo, na hakuna mtu aliyekuwa anafahamu zaidi ya mfanyakazi mkuu wa nyumba yao. Na pia kuna kitu kingine cha ajabu. Kitu cha ajabu, kila ninapoenda kwenye ile nyumba kuna binti mmoja waga namuona. Binti? Ndiyo. Na pia nilikutana naye njiani wakati naenda kwa Kotile Dino. Na leo nimekutana naye tena nyumbani kwa kina Yeoni. Na mfanyakazi mkuu wa ile nyumba anasema yule binti zamani ndo alikuwa ni mfanyakazi wa Yeoni. Lakini yule yule binti pia nilimuona ndio mfanyakazi wa Shamani Wall. Aisee, mfalme kwanza akashtuka, akapiga mahesabu, 1 kujumlisha 1 2, 2 kujumlisha 2 4. Enuchi, ndio mfalme. Nenda kamuite shamani mkuu wa kifalme. Enuchi anabaki anashangaa, kamuite sasa hivi. Da, aisee, mfalme kashapiga mahesabu yake, anaona amekaa sawa. Mwili ulikuwa ni wa moto, kaburi limechimbwa na kufukiwa upya. Ukaribu wa shamani mkuu na Queen Dowager, uchawi, shamani mkuu kuishiwa nguvu baada ya kifo cha binti. Binti anayefanana na Yeoni ana mfanyakazi ambaye ni mfanyakazi wa zamani wa binti Yeoni. Yaani hapa hakuna haja ya ushahidi zaidi. Anaona kabisa hapa nimeshapata majibu yote. Basi mfalme anafika ili aweze kuzungumza na shamani mkuu. Na baada ya kuingia ndani, anamkuta shamani mkuu tayari yupo ndani anamsubiria. Yaani leo ni leo, msema kesho ni muongo. Ngoja tuone inakuwaje hapa. Sasa upande wa pili huku, yani Malikia ni kama vile amedata, yani amekuwa chizi, anaogopa muda wote, yani mpaka imewabidi wamuite mama yake ili aweze kumtuliza. Lakini binti yani da aisee, tokea alivyomuona Yeoni hajakaa sawa tena, yani kiburi chote kimeisha.
Mamake anamsogelea lakini hataki. Kwa nini unakuwa hivi mtukufu? Umeona kitu gani mpaka unaogopa kiasi hiki? Ameona kitu gani? Kamuona mwenye nafasi yake bana. Hey. Malikia anasema Yeoni. Mama anashangaa, Yeoni tena? Yule binti bado ni mzima. Mama. Mamake anashangaa, wewe una shida gani? Yule binti tulimzika miaka 8 imepita. Mwili wake tayari ulishaoza na kuoza. Lakini Malikia anakataa, anasema mimi nimemuona. Amekuja mpaka hapa. Yule binti amesharudi. Yaani hii imeshakuwa noma hii. Mzee anaingia, anamwona binti yake bana, hali ni mbaya. Binti kawa chizi fulani, chizi fresh. He, muda wa mavuno umeshafika. Ameshaanza kuvuna. Huyu ndo amekuwa wa kwanza kuvuna. Hao wengine nao watavuna tu, lakini tunapokezana mavuno, au sio bana? Sasa mzee anaingia ofisini kwake, anaanza kujiuliza, nini kinaendelea kwa binti yangu? Anamkumbuka Yeoni, anasema ile sura sio ngeni. Sasa leo ndo anaifananisha na sura ya binti Yeoni alipokuwa mdogo. Anasema ina maana yule shamani ndio binti Yeoni, ina maana bado ni mzima, yupo hai. Hii inawezekanaje hii? Au shamani mkuu alituchezea mchezo? Wakati huo upande wa pili huku mfalme anaanza maswali na anasema ole wako safari hii unidanganye tena. Yaani endapo ukinidanganya au ukanichezea mchezo wa maneno utapata adhabu moja kali sana. Umenielewa? Niulize mtukufu. Shamani Wall ni binti yako wa kiroho? Ndiyo mtukufu. Alianza lini kuwa binti yako wa kiroho? Alianza miaka 8 iliyopita. Niambie ni kwa nini hakumbuki maisha yake yaliyopita? Hakumbuki maisha yake yaliyopita kwa sababu alipokuwa mdogo miaka 8 iliyopita yule binti alinusurika kifo. Miaka 8 iliyopita alinusurika kifo. Ina maana miaka 8 iliyopita alizikwa akiwa mzima. Maswali magumu magumu yameanza. Anamuuliza tena yule Shamani Wall bado hakumbuki maisha yake yaliyopita? Shamani mkuu yupo kimya, maswali magumu haya. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, yule binti jina lake la kweli ni Wall? Shamani mkuu yupo kimya. Naomba unijibu. Yule binti Shamani Wall ndio Yeoni alifariki miaka 8 iliyopita? Aisee, maswali magumu hayo. Shamani mkuu hana majibu, anabaki kimya tu. Lakini ukimya pia ni jibu. Mtu anaponyamaza pia hilo ni jibu. Na mfalme kama kawaida akapiga mahesabu yake, 1 kujumlisha 1 ni 2. Kwa hiyo jibu lako hilo hapo. Aisee, yani kwanza mfalme akachoka. Muda wote alikuwa amekaa na binti, yupo naye karibu na nini, bila kujua kwamba ndio mpenzi wake ambaye alifariki zamani. Bila kujua kwamba ndio alitakiwa kuwa malikia wake. Aisee, yani mfalme anatoka nje mpaka kizunguzungu, yani haoni vizuri, maana da aisee, hii taarifa ya leo imemvuruga kabisa yani. Yani akikumbuka mambo ambayo yamemtokea binti ndo anaishiwa nguvu kabisa. Ameruhusu binti kuteseka kiasi hiki. Aamini macho yake kwamba yani mke wake amekuwa akiteseka muda wote huu mbele ya macho yake, na akawa anamwambia maneno kama vile unathubutu kunigusa wewe kama nani? Aisee. Lakini binti muda wote alikuwa anamtia moyo tu, muda wote anamtia nguvu, lakini mwamba alikuwa anaonyesha dharau fulani. Sasa hii inamuumiza sasa hivi, naye pia ana collect, naye anavuna, maana mambo ambayo binti ameyapitia aisee, yani mfalme aamini kabisa, yani shia kulia tu. Basi nini kinafuata baada ya hapa? Aisee, huu ndio mwisho wa episode ya 22 ya Mashine Safi wanaita The Moon That Embraces the Sun, na tukutane tena katika episode ya 23 ya picha safi hii hapa. Katika hii hapa sina la ziada. See you on the next one.